Kuda dadeki, hii ndio Yanga. Eti yo bahari itamia Morogoro. Sasa bahari inatoka Morogoro inarudi da tena. Wewe Mediali, unajua Mediali namfananisha na meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inazama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kwa bembeleza marehemu watarajiwa. Sasa hivi Mediali anawabembeleza marehemu. Na mchezaji namba 6. Hey, bahari itaama yuko wapi? Yanga kashamleta Jangwani. GSM oye! Engineer oye!
Kwanza hii imekaaje kwa upande wa Yanga? Pengine huyu mchezaji ndio akawa amevunja rekodi kwa maana ya usajili ambao umefanyika, zaidi ya bilioni na zimetumika kumsajili mchezaji huyu, ambapo tumemwona leo hii anatia saini ndani ya Young Africans.
Yaani kabla sijaongea, GSM sio mwaga maji. Kukaa nasema si mimi nimeweka bilioni 8. Yeye sio mwaga maji. Akisema akitaka kusema hela alizozifai, alizoziweka Yanga, serikali itaingilia. Sio chini ya trilioni. Sasa Mo eti no, huyu mchezaji namba 6 aliyokuja Yanga, Aucho mwenyewe yuko mara 6. Huyu ni mtoto ana miaka 22, anakula. Kabla hatujamsajili kwanza kakimbia na nani na farasi. Kaipita. Huyu ndo sasa hii ndo namba 6 etoa kuja kusumbua. Para piti mtu round about. GSM oye, na waambieni ukweli, ukiona engineer kamsajili mchezaji kwenye daftari na nani naye kasaini, sio wa kawaida. Yaani Aucho naye ni mchezaji lakini ni mara mbili yake. Huyu sasa ndo anakuja pale kukaba kati. Ahmed Ally yuko sahihi, kazi yake ni usemaji, lakini mabosi zake hawana hela. Mimi nishawaambia huyu Muhindi mtofautishe na Mwafrika. Yule ni bairi. Mo Dewji ana uwezo wa kuchukua mchezaji bilioni, ana uwezo. Hii kazi ni Yanga Afrika. Kwanza hii timu yako ikae sawa, penda kwanza timu. Injinia kafa kaoza kwa Yanga. Yuko radhi afilisike na GSM. Usio kafikiri GSM na injinia wanapata faida. Shida ya GSM na injinia, hakikisha wana Yanga wanapata utamu na furaha. Hiki chuma namba 6 iliyokuja sio chuma cha kawaida, au mara 10. Sasa hii hapa piti mtu, wallahi wa billahi. Hiki chuma ni noma. Ahmed Ally nakwambia hiki chuma kiweza kuchezea Simba na sio chuma hicho. Hadi beki ya Tanzania Yanga Shabalala.
Bwana Shabalala. Mbona sikuelewi bwana Shabalala.
Tulia. Sasa huu moto sasa wa Yanga sio diesel, petroli. Sasa huu moto tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati. Hiki kikosi cha Yanga tutamfunga koro mpaka serikali itasema jifanye kufungwa. Sasa injinia tumemtuma, hatujamtuma injinia kwa ajili ya kutengeneza Yanga tu na kubomoa Simba. La ya wana Yanga ni kuona Simba inafungwa na garagara na ataigaragaza.
Umemsikia tajiri wa Simba alivyosema kwamba Simba hii safari hii haikamatiki.
Mo Dewji na yeye kasharibika kisaikolojia, tafuteni daktari wa kumtibu akili. Ni tajiri gani duniani akae na bwaga hela yake hadharani? Diamond anaweza akasema mimi na bilioni 2, kumbe hana. Uongo. Kikosi cha Simba kingekuwa cha bilioni 8 kisingekuwa hivi. Kikosi mzee kile hamna kitu. Haya, kikosi bilioni nani? Mpanzu anadai hela. Shabalala anasemaje? Nadai milioni 200. Kikosi cha Simba kinadai hela. Sasa mwana hela wapi?
Sio kwamba Yanga bwana. Yanga ndio wanaodaiwa na Prince Mpumelelo Dube.
Sikiliza, Yanga adaiwa hata shilingi. Yanga wachezaji analipa kwa wakati, posho kwa wakati. Ila Simba wanadai sana. Shabalala anataka kutoka kwa ajili ya deni. Mpanzu juza acheze nasema anadai hela. Mo anakaa kwenye vyombo vya habari Facebook ni bilioni 45. Acheni kudanganyika na wana Simba, andamaneni mkiwa uchi wa mnyama Kariakoo. Mo aondoke, anzeni upya. Lakini ni kwa ajili ya kuifunga Azam.
Wewe unafikiri Mo akiachia Simba itakuwa vipi kwanza?
Narudieni tena, Simba sio mbaya. Simba ni nzuri, sijakataa. Lakini sasa anaoharibu Simba ni injinia. Injinia ndo anaharibu Simba, kusajili vyuma kuvitoa nje. Mtu kama Aziz Ki alipaja, unafikiri wale wachezaji wa Yanga sio kuchezea Tanzania. Wale ni kuchezea Barcelona, Real Madrid. Wewe unafikiri Djigui Diarra yule ni mdakaji yule? Lile ni jini.
Diarra.
Djigui Diarra ni jini lile, sio mchezaji. Injinia inabidi wa Tanzania tuambie ukweli, hao watakuwa ni majini au ni maroboti katengeneza China. Sasa unafikiri utachukua Diarra utengeneze na kamera? Hii ndio Yanga.
Kama kipa bora msimu nani?
Nakwambia hivi, hata asipokuwa awe kipa bora sio kipa bora, watu wanaona macho. Djigui Diarra anatisha. Narudieni tena, msimu huu 26, huu msimu wa Yanga 26, timu yoyote itojitokeza sio moja tena, ni kuanzia 4 na kuendelea. Na narudieni tena, Narudieni tena. Simba amepiga mara ngapi? Mara 5. Atapigwa mpaka mara 6.
Simba hii
Mpaka Zuchu atapata mimba ya Diamond, atazaa na mtoto wa Zuchu, atasoma chekechea, Simba namuweka. Hey.
bwana.
Narudieni tena. Zuchu kaolewa na Diamond mpaka atapewa mimba miezi 9, atazaa mtoto, atakuwa mtoto wa Zuchu mpaka ataenda kumsumbua Zuchu. Simba bado namfunga. Hey.
Bwana, wakati huo Simba unafanisi.
Nakuambia hivi, Simba ni nzuri kwa ajili ya Azam, Kagera, Mtibwa. So baba. So baba. So Konki Master, kijani njano, jezi iliyotolewa kwa Mungu, timu inayopendwa na Mungu, timu baba, timu inayotufurahisha. Akili moja ya injinia inavyofanya kazi sawa sana akili zote za viongozi wote wa makoro. Hapo chukue Simba ufananishe na Yanga. Watu wajue kabisa dunia ni duara, kichwa cha mwanadamu ni duara, mpira ni duara. Hivyo vyote vinazunguka, lakini mpira ligi kiisha, mpira uzunguki. Mwanadamu akilala kichwa kizunguki, lakini dunia inazunguka. Dunia isipozunguka kifo, kiama. Yanga ni dunia. Yanga ikisema isizunguke, mpira umekufa.
Unaonaje mtazamo wa mashabiki wa Simba wanaodai kwamba Mangungu ajiuzuru ndo Simba itakaa sawa? Unadhani ni sahihi kama Mangungu akijiuzuru safari hii?
Nimewaambieni washabiki wa Simba wajaribu kuwa makini. Mangungu hana tatizo. Mangungu hajawafanyia kitu. Simba imekuja kucheza shirikishi Zanzibar hapa. Simba imechukua ubingwa, imenyiminya mkia. Mangungu ni mtu. Tatizo anaoharibu Simba ni injinia. Injinia analeta mabeki, ukuta wa mama Jobu na Baka. Utapita wapi? Nondo Mwamnyeto, Digidiala. Wote aleta kikosi, mlete Ronaldo pale. Upenyi. Haya, Simba sikamfunga Kagera, sikamfunga Mtibwa, sikafunga vitimu vyote. Sasa kwa nini kafika kwa Yanga Kagoma? Mpaka Simba emfunge Yanga ndio waone Simba ni nzuri. Mbona imecheza shirikishi? Wachezaji washabiki wa Simba wameshaharibika kisaikolojia. Watafutiweni madaktari wa kuwatibu akili. Mangungu ana tatizo gani? Haya, chini ya Mangungu Zanzibar sio wameenda kucheza? Sio kama nimechukua kombe amenyima. Mangungu ana tatizo gani? Washabiki wa Simba kina Kisugu na wataja, nyinyi acheni kukaa mnamwongelea Mangungu tena muombe samani. Sema hivi, inakuja kukutana na nani? Inakutana na mguu wa Pacome Zouzoua. Unafikiri Pacome Zouzoua yule ni mtu yule? Yule jini.
Komesio?
Pale Yanga hakuna wachezaji, kuna majini. Kwa unakuja wewe mwanadamu anacheza majini. Mwanadamu akiwa anakimbia anacheza naema. Ronaldo aga naema. Messi anaema, lakini sasa kuona wachezaji wa Yanga naema. Huyu Mzize anajifanya Mtanzania Mzize. Atakuwa sio Mtanzania, atakuwa ni jini. Mzize anadondoka na kuwa na kuweka pasi pale. Round about kuna Aucho mtoto kutoka Uganda. Pacome Zouzoua, yani nakwambia kikosi cha Yanga cha mwaka huu sasa kinachokuja, mama yangu. Nakwambia mpaka serikali tukufu itasema mtaua watu.
Malengo aliyoweka Engineer Hersi kwamba kuishia katika hatua ya makundi, kwamba mfikie katika hatua ya makundi ni sahihi au pengine alitakiwa hawaza labda kufika nusu finali au finali kabisa?
Injinia namfananisha na mwanafunzi anaosoma mpaka amalize chuo apate kazi. Akiwa la pili baada na imani atamaliza shule. Injinia ni kama Ronaldo. Ronaldo anataka aweke rekodi, hana shida na hela Ronaldo. Anataka aweke rekodi ya kufunga magoli mengi duniani. Injinia shida yake anataka aweke rekodi ya kumfunga sana Simba, kumuharibu Simba. Ndio shida ya injinia. Yaani injinia shida yake kubwa ni kumharibu Simba, yani kuifunga Simba mpaka wakandamana. Na injinia kingine anataka kuwa mtu wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa kulileta hapa. Injinia alivyotutamkia, nimesajili wachezaji wangu hao wakina Pacome sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Nimesajili kikosi hiki kwa ajili ya klabu bingwa. Unajua Tanzania sisi tuna vitu vingi lakini hatuwezi kuivimbia Afrika. Hatuna kombe la klabu bingwa. Timu zote za Tanzania zilikuwa za kawaida. Timu ya Mo mbovu, lakini baada ya injinia kusimama akawa rais wa Yanga, kasha hapa sita staafu mpaka nihakikishe kombe la kafu linakuja Jangwani. Na mwaka huu tunalibeba haya tangu 98 mimi nilikuwa nishaingia kwenye makundi. Baada ya injinia kuwapa akawa rais, mara ya kwanza nimeenda kucheza na shirikishi na mwenyewe imetoka kwa kanuni chini ya injinia Hersi. Mwaka huu nikaenda nikambomoa Mamelodi Sundowns nikadhulumiwa. Mwaka huu nikatoka kwenye hatua ya makundi. Sasa mwaka huu wallahi wa billahi nife kafiri wanikate kichwa. Alafu hicho kichwa kipige penalty kama kombe la klabu bingwa mwaka huu aliji Jangwani. Kikosi hiki hii namba 6 iliyokuja. Hii inaitwa maji ya bahari ya Tamia Morogoro. Namba 6 hii utapenyea wapi? Ule mguu kwanza ule namba 6 yule.
Ni sawa sana kikosi chote cha Koro. GSM.
Sasa mimi nataka nimalize, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea katika kumaliza tunapo katika kipindi hiki cha usajili?
Washabiki wa Simba nachowaambia kwa sasa watafute starehe nyingine ya kuwafurahisha. Bongo Flava ina radha, taarabu ina radha, Saida Karoli anajua kuimba, kuna singeli. Kwa sasa hivi waiache Simba kwa muda, watafuteni vitu vingine vya kuwafurahisha kama Khadija Kopa naimba na hilo mbola lako la njiti, wasikizeni Bongo Flava. Kwa sasa waache wa Simba kwanza jipange miaka 10. Naitwa Baba Rabiat. Simba mpaka ije nifunge. Mwanangu Rabiat ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 60 ndo Simba itanifunga. Papa.
Shukrani.